Tunacheza mchezo wa raundi 4, natumia stop, box na break. Mtu akienda chini nenda tutakuwa napata kuhesabiwa. Katika mchezo mwema, nenda kwenye kona zenu.
Tunaangalia pambano ambalo linafunguliwa nikiwa na Aidan Mwimila pamoja naye Mudi Pesa.
Naam.
Naam, hey, kitu kimeanza haraka haraka. Hey, hey. Shughuli ni ya moto, watu wanataka kuifanya Boxing Day iwe Boxing Day.
Blowing, blowing.
Ni ngumi zinaruka na nilikuwa hata sijawapa introduction. Batuli Yassin kutoka Arusha, huyu ambaye ndo anashambulia sasa hivi, amevaa bukta ya rangi nyeusi na fito za rangi ya zambarau dhidi ya Loveness Kokha kutoka Malawi. Loveness Kokha, kila mtu kaenda pembeni. Loveness ametoka Malawi, nywele zake utazitambua kama zimeungua moto vile. Na kwa kifupi wameanza kwa moto kweli kweli. Refari ni Naneko. Sifa kubwa ya Naneko unaijua Aidan. Anaacha upigane.
Naam, piganeni.
Mudi Pesa, leo uko upande huu.
Naam.
Tumeiangalia ngumi jinsi ilivyoanza, kila mmoja akianza kwa kasi aina yake. Tunamaliza round zote au tunaweza tukaona mtu analamba carpet mapema?
Yaani hapo
Mambo mazito.
hatari.
Aha.
Aliyofanya mazoezi ndio atafanya vizuri.
Safi sana. Aidan,
Naam.
tumecheki katika, unasema raundi ya kwanza ni raundi ya bondia. Lakini katika ngumi ambazo wamepigana hamna ngumi ambayo unaweza kusema imemkosa.
Naam.
Kila mmoja anampeleka mwenzake kichwani.
Naam, naona wameamua ku exchange, I mean kubadilishana punches.
TC TC. Usa. Ipo kwenye lips. Naam, Aidan.
Naam. Naona wamechagua kubadilishana punches. Na mmoja kwa wakiruhusu punches nyingi sana kwenye target, na hivyo nadhani kuna uwezekano pengine yule ambaye hata kuwa na kidevu kigumu kushindwa kumaliza hii fight.
Naam, Mudi, wewe unafanya mazoezi na unakaa katika ulingo. Kwa jinsi tulivyoona raundi ya kwanza kati ya Batuli ambaye ameweka wigi dhidi ya mpinzani wake kutoka Malawi, Loveness ambaye ana nywele zimewaka moto.
Na nimeona Batuli ni kama amechelewa kunyanyuka kwenye stuli yake.
Ndio.
Ni ishara pengine labda kuna kauchovu fulani kameanza kumuingia wakati Neneko anaoita kwenye ring, yeye akawa amedelay kidogo.
Lakini ni Arusha na unajua sifa kubwa ya Arusha ni nini? Hamna kuonewa, eh?
Naam, hakuna kuonewa, lakini hii ni boxing she.
Tupigane tu.
Naam.
Naam, kwa mtazamaji ulioko nyumbani, kuna mouth guard, hapana, ni plaster ile imedondoka. Batuli sasa kakumbuka guard, amerudisha guard lakini anaruhusu, hii ni pige nikupige. Anageuka na Neko anaambia mimi nataka mpigane. Haya, anarudi juu, anapeleka ngumi ya kushoto. Batuli guard yake inashuka. Aidan
Naam, na kuna kitu nimegundua kwa hizi sekunde chache kwa Loveness Kokha.
ndio.
Round ya kwanza alikuwa hatumii sana jab, lakini kwenye hii round unaona jab yake anaitumia sana na kila akipeleka inakuwa inatua kwenye kichwa cha Batuli ambaye amekuwa sio mzuri kwenye kupisha punches.
Nilimwona tofauti na raundi ya kwanza, Batuli amerudi hapa anafunika sura yake.
Hizo jab unaziona zote zinapita.
Yeah. Lakini ukimwangalia Loveness, yeye guard yake iko chini.
Hiyo jab nyingine.
Batuli anapeleka kichwa yeye mwenyewe kureceive ngumi.
Naam, of course na hii ni kwa wote, wote hawaonekani kuwa na defense nzuri sana. Sasa I mean, kwenye hii sehemu ya juu ya mwili sio wazuri kwenye kupisha, kuzikataa punches. Ndio maana ukiangalia idadi kubwa ya punches ambazo kila mmoja anazitoa zote zinakuwa landed kwenye vichwa kwa sababu wote hawaonekani kuwa na defense nzuri sana. Hawana defense kabisa.
Defense guard ziko chini kabisa.
Naam.
Kila mmoja ana time mwenzake. Leo hii kumchinja kobe timing. Boxing Day, kila mtu atafungua cha kwake katika wakati wake, lakini unavyoangalia ni ngumi, Batuli kutoka Tanzania, Arusha ndio mji ambao yupo, amevaa wigi ndio unaweza, na huyu ni Loveness kutoka Malawi. Round ya kwanza inakamilika.
Kila mmoja haonekani kuwa na defense nzuri sana. Wote hawaonekani kuwa wazuri kwenye kuzikataa punches. Kwa hiyo imekuwa ni fight ambayo tumeshuhudia idadi ya punches ambazo zimekuwa landed kwa wote wawili zikiwa ni kubwa sana. Na Batuli ni bondia ambaye ana pedigree nzuri amateur, ana miaka miwili kwenye amateur, lakini bahati mbaya Kwenye hizi round mbili sioni hiyo amateur, sioni, yani sioni zile skills ambazo pengine mabondia wanazipata kwenye amateur boxing.
Yeah, ile dabi ya kitongoji cha unasema manispaa ya Kinondoni, lakini kitongoji cha Manzese na Mabibo itakuwepo. Na Batuli anasukuma ngumi, Loveness anasukuma ngumi Batuli. Loveness anamwambia hapana, utanidondosha mapema, tule pumzi tuanze upya. Anasukuma nyingine, anaambiwa hapana, nikikwambia sogea unasogea. Batuli sasa hapa inaonekana bado kuna shughuli ndefu inakwenda, kwa sababu Aidan zilianza Batuli kuna ngumi anazipiga vizuri, lakini kuna eneo namuona kama anakwenda kwenye mchezo wa Loveness, sasa kuna kota kota zinaingia.
Naam. Naam. Na zinaingia kwa sababu amekuwa anapoingia kwenye hiyo punching range, yani akiingia kwenye boxing zone, mikono inakuwa haipo kwenye eneo lake. Kwa hiyo hizo kota kota za Loveness pia zimekuwa zikifika kirahisi kwa sababu zimekuwa zikutana na defense yoyote. Hakuna guard yoyote ambayo ina block, hakuna head movements. Kwa hiyo hizo kota kota zote zinakuwa landed kwenye target.
Sawa sawa. Anasukuma ngumi nyingine pale Batuli. Hapo wanasukumana ngumi, lakini nadhani kwamba baada ya raundi hii makocha watakuwa na cha msingi ambacho wamekiona. Nani ambaye atakuwa na pumzi kustahimili ndio nahisi atakuwa mshindi, kwa sababu idadi ya ngumi zinazokwenda hazitofautiani.
Naam. Naam, yule ambaye atakuwa na endurance nzuri ndiye ambaye atakuwa na faida ya kuweza kumaliza hii fight kwa sababu intensity imekuwa kubwa sana fight, lakini pia imekuwa ni fight ambayo ni idadi kubwa ya punches zinakuwa zinatua kwenye kichwa. So yule ambaye atakuwa ni mvumilivu, yule ambaye atakuwa na ustahimilivu mkubwa ndiye ambaye naona anaweza akamaliza hii fight.
Jab za Loveness zinakubali kuingia kila wakati kwa Batuli kama alivyosema Aidan hapo mapema.
Naam.
Yeye nadhani ukimwangalia Batuli ni kama vile anaitafuta knockout. Yeye anataka tu ampige mambo yaishe.
Naam, mara nyingi amekuwa akimlazimisha Loveness kujaribu kuingia kwenye zone ya kupigana, lakini bahati mbaya amekuwa akiingia kwenye zone pasina kutanguliza jab, yani anaingia huku jab iko chini. Kwa hiyo imekuwa pia ni faida kwa opponent wake Loveness ambaye amekuwa akifanya counter na nyingi zinakuwa zinatua kwenye target.
Na bora tu naliwe, ndio maana muda wote anapeleka ngumi tu.
Ndio. Na kwa upande wa Loveness hapo tunapoangalia, angalia ngumi Aidan ambapo zimekuwa zikila.
Naam, na unaona hapa Batuli amekuwa akijaribu kumplace Loveness, na anapomplace akiingia kwenye boxing zone anaingia huku, I mean, jab iko chini. Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Loveness kupangilia counter punching rahisi. Ndio maana unaona counter nyingi za Loveness zimekuwa zikitua pia kwa Batuli kama hiyo unaona.
Lakini unamwona Batuli yani kama vile anaanza, anaingia kama vile anataka kuanza. Nadhani ni bondia ambaye anaonyesha kwamba anataka, na akipata mkufunzi mzuri wa kubadilisha mawili matatu anaweza akawa katika nasema kati ya mabondia ambao wanaweza akawa stahamilivu, lakini mwenye kuweza kucheza ngumi nzuri.
Naam. Naam, ni issue ya skills. Skills na skills huwa zinafundishwa. Kwa hiyo kama akipata mwalimu ambaye atamuongezea hizo skills, kwa sababu tayari anaonekana kuwa na uvumilivu, ana ustahimilivu ambao ni moja kati ya mambo ambayo bondia anapaswa kuwa nayo.
Shughuli kwa Aidan, najua pale tulikuwa na maonyesho hapa, alikula mtu ngumi kaenda kuvuliwa viatu. Sasa ninachokiona hapa kinaweza kikawa kama pale
Naam, inawezekana kwa sababu ni idadi kubwa sana ya punches ambazo zinatoa kwenye kichwa. Yaani ukiangalia ngumi nyingi ambazo zinatoka kwenye mikono ya kila bondia, mwisho wake inakuwa ni kwenye kichwa cha opponent wake. So kuna huo uwezekano wa mwishoni pengine kwa mmoja kati ya wawili.
Loveness kachoka, inaweza ikawa janja yake, lakini kachoka.
Naam.
Ukimwangalia ni kama vile anataka raundi hii ikamilike, asukumi tena ile wala jeb yake yaani amechoka tangu miaka anayoipeleka haina uzito ule.
Naam, amechoka. Ingawa sasa faida ambayo yuko nayo opponent wake Batuli naye anaonekana kama tayari imemchukua fight. Haonekani kuwa na power. Haonekani kuwa mzuri kwenye kupangilia punches zake. Kama angekuwa anapangilia punches zake vizuri, pengine hii ilikuwa ni fursa ya kufanya finishing kwenye hii fight.
Angalia kinakwenda kama kila mmoja anajaribu kupeka mwenzake. Yuko hoi Loveness, yuko hoi Batuli.
Naam.
Anajaribu kukimbia na sekunde hizi. Kama Batuli ataenda kusukuma ngumi vizuri, angekuwa anagundua akimwangalia opponent wake Batuli anaweza akamaliza hii ngumi, kwa sababu Loveness hata mikono yake jinsi ambavyo inatoka sasa hivi inaonekana ama haya, raundi imemalizika.
Naam. Naam. Na hiki Nyembela ndicho ambacho mashabiki wote duniani wanapenda kuona.
Naam.
Ni mashabiki wanapenda kuona mabondia wakibadilishana punches.
Hebu angalia sasa. Ukiweza kukishuhudia kile ambacho tulikuwa tunakiongea Aidan.
Na
Angalia na punch ya kwake ilikuwa inaenda vizuri tu kwenye left akimsukuma kwa kwenda mbele.
yes.
Lakini hebu angalia shughuli ambayo ilikuwa inakwenda. Loveness akishasukuma ngumi anakuwaje? Akishasukuma ngumi yake anafanya nini?
Loveness Batuli.
The judges' results.
Remy.
Judge number 1, score 39 to 37.
Remy.
Judge number 2, score 39 to 37. Judge number 3 scored 37 to 39. And the winner by the judges' decision is none other than the red corner, Batuli Yassin.